Maisha ya mapenzi ni safari ndefu ambayo ili ianze ni lazima watu wawili waingiao kwenye safari hiyo pamoja wawe tayari. Je, ni njia zipi zinazoweza kumsaidia mwanaume au mwanamke ambaye ametoka kwenye mahusiano na kuachana na mpenzi wake wa mwanzo, ambaye watadumu wote kwa muda mrefu au mpaka ndoa? Kabla hatujaendelea, ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika channel hii mapema na kwa wakati. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa na hii ni Fahari TV. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza kukusaidia kupata mwanamke sahihi na atakayekaa na kuishi na wewe maisha ya furaha na amani. Na hizi hapa ni miongoni mwa mbinu ambazo unaweza kufanya kumpata mwanamke huyo au mwanaume huyo. Jambo la kwanza ni kuwa muwazi kwa mtu unayetaka kuanza naye mahusiano. Hili ni swala dogo lakini linawashinda wengi na linawafanya wengi washindwe kudumu katika mahusiano punde tu anapokuwa ameanzisha mahusiano hayo. Uwazi ni neno la kawaida kulisikia masikioni mwetu, ila lina maana kubwa sana katika maisha ya mahusiano na ndoa. Kwani kama mmoja kati ya watu walioko kwenye mahusiano atagundua mwenzie ameficha kitu, basi atapoteza ile hali ya kujiamini katika mahusiano. Ila hili sio lengo langu kwa leo. Kwa leo nazungumzia wale wanaotaka kuanzisha mahusiano. Inatakiwa umwambie ukweli kuhusu wewe mwenyewe, yaani tabia na aina yako ya maisha unayoishi na ulikotoka. Yaani umwambie ni nini kilimshinda yule uliyeachana naye au aliyekuacha. Hii itamfanya unayetaka kuanzisha naye mahusiano kujua ni mtu wa aina gani anayetaka kuwa naye, na kama atajua kabisa hawezi kukusaidia kwa tabia au mambo yako uliyomwambia, basi atakuwa wazi kukwambia, na hili litakusaidia wewe kupata muda wa kumtafuta mwingine bila kuumizwa na kuachwa tena. Jambo la pili, jitahidi au hakikisha unapata mwanamke au mwanaume ambaye ni rafiki yako au unaelewa mengi kuhusu yeye na maisha yako. Yaani ina maana kabla hujamkubali mtu kama mpenzi, ni vizuri zaidi kuwa na mtu unayemtarajia kuwa atakuwa wako katika mahusiano ya urafiki, kwani itawapa muda mzuri wa kujuana vizuri na kufahamiana, kiasi kwamba itawapa urahisi hata mkianzisha mahusiano mtakuwa mnajuana na mmezoeana, kiasi kwamba kila mtu anakuwa huru kumwambia mwenzi wake mambo yote bila kuhofia. Hiyo ni kwa sababu tu mnajuana, hivyo mahusiano yenu yatadumu japo sio kwa wote. Ila kama kweli katika wakati wa mahusiano kila mtu alikuwa anaishi maisha yake ya asili, basi wengi huwa wanafanikiwa katika njia hii. Jambo la tatu ni kumfanya ajue malengo yako na ni nini unataka yeye akusaidie katika maisha yako. Kwa wale wa Kristo, tukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, maandiko yanasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tunaona ni lazima mtu huwe na malengo ya kufikia sehemu fulani, na ili ufanikiwe ni muhimu kuwa na msaidizi. Hivyo ikiwa unataka kumtafuta mtu ambaye unataka kufanya naye maisha ya mahusiano, ni muhimu ajue malengo yako ili aone je na yeye ana malengo ya kufanana na wewe au la. Hili litakusaidia wewe kupata mwanaume au mwanamke ambaye mtafika naye mbali katika maisha ya mahusiano au ndoa. Jambo la nne, hakikisha unatumia moyo kuchagua na si macho. Watu wengi siku hizi tunashindwa kutofautisha kati ya chaguo la moyo na chaguo la macho. Tupo kwenye mahusiano kwa sababu moyo umechagua au macho yametaka uwe naye. Basi ili kupata mwanamke au mwanaume ambaye ni sahihi kwako, ni muhimu kujua kipi kimechagua. Kama ni macho, basi ujue ni njia gani unaweza kufanya ili kuuridhisha moyo kuwa umechagua kitu sahihi. Na kama ni moyo, basi hivyo hivyo fanya kushawishi macho. Ni hayo machache kati ya mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.